Hakuna mtu atakayenipangia niwe Muislamu labda ili nipendwe na wazazi. Naamini ya kwamba nikiwa Mkristo na ipo siku watanipenda. Maisha yangu ni ya shida, nalala chini, natandika nguo ndio nalala, lakini naamini Mungu ataniletea kila kitu nitakachokihitaji katika maisha yangu. Kuanzia juzi walivyokuwa wanatangaza Injili, tulikutana nao, nilicheza kama ni Mkristo, na hata wenyewe waliamini labda mimi ni Mkristo. Sio Mkristo, mimi ni Muislamu. Lakini naamini ya kwamba huyu Mungu ndio atakayepambana na yale ambayo nayafanya. Na naamini niwe kama yule mama aliyotokwa na damu na akamwamini Mungu akasaidiwa. Naamini ya kwamba nisiwe kama yule aliyopewa talanta 5 akazifukia, yule aliyopewa 2 akabadilisha maisha yake. Ushuhuda wangu unatosha, ila nasubiri ubatizo na nitabatizwa na namwamini Mungu, nitasonga mbele. Nasema asanteni.
Amen.
Yesu asifiwe. Nawapenda. Na ushuhuda mmoja. Tangia siku, tangia siku ya kwanza ambapo nakanyaga kwenye hili kanisa, mume wangu yeye ni mtu ambaye ni Mwangalikana.
Mike karibu na mdomo.
Yaani mambo ya imani alikuwa haamini.
Unaweza kutusaidia kuongeza hiyo mic Pokimani, si Pokimani na tuongezee mic sauti.
Alikuwa haamini. Alikuwa haamini mambo ya imani, lakini siku ya kwanza alivyokanyaga hapa, mchungaji akatangaza kuhusu ubatizo, akabatizwa. Mambo ya imani sasa hivi namshukuru Mungu, ni mambo mengi Mungu anarejesha kwake. Kwa nashukuru kwa hiyo.
Makofi kwa Yesu tena.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Nimesimama namshukuru Mungu kwa ajili ya mambo makuu ambayo amenitendea. Lakini kabla sijaendelea, ushuhuda wangu ni kwamba namshukuru Mungu. Nilimwomba Mungu kwamba anipatie kazi. Ni jana tu nilikuwa ninaongea na kuna ndugu yangu nilikuwa naongea naye, akawa ameniambia kwamba kuna nafasi ya kazi niende. Sasa nikawa najiuliza, nilivyopata ile taarifa nikawa niko katika mgogoro wa nafsi, niende nisiende, niende nisiende. Lakini nilimwomba Mungu na hata watumishi wa Mungu waliniombea hapa kwenye maombi. Mchungaji wangu pia, mchungaji Banda aliniombea. Tena nakumbuka mchungaji akaniambia kwamba kama ikimpendeza Mungu usitoke nje ya Dodoma. Kwa hiyo sasa ni kampuni inayohusiana na ujenzi, iko Kizota na nyingine branch iko Zuzu. Sasa mpaka sasa hivi bado sijajua, lakini kazi imekuja. Sasa niko njia panda, niende au nisiende, lakini kazi nilimuomba Mungu. Kwa hiyo ushuhuda wangu ni kwamba Mungu ameshanijibu.
Iko wapi kazi unasema?
Ana branch kwa Dodoma kuna branch ambayo iko Zuzu na nyingine iko Kizota.
Hapa hapa Dodoma.
Ndio.
Hiyo mimi kwa kweli nakubariki uende.
Amina baba.
Lakini ya Tanga hapana, hiyo ya Dodoma. Ah, hiyo ni yenyewe sasa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Mimi nimepita mbele kumshuhudia Mungu matendo makuu aliyonitendea. Kwa kweli nimemwona Mungu tangu nimefika hapa Dodoma. Mimi natokea Mbeya, sio mwenyeji wa hapa. Nilifika hapa nilikaa kama wiki moja, nikapokea taarifa bibi yangu kafariki nyumbani nilikotoka, aliyenilea. Lakini sikukata tamaa, nikazidi kumwomba huyu Mungu. Nikasema hata nikirudi bado ameshafariki na kule ni mbali, itakuta ameshazika. Ngoja nibaki Dodoma, na nilikuwa sina kazi. Kweli Mungu amenionekania, nimemwona, nimepata kazi, na ile kazi niliyokuwa nimeisomea nayo nimeambiwa mwezi wa 4 naanza rasmi kazi, tapelekwa pale Arusha.
Makofi kwa Yesu.
Kwa sasa hivi umepata kazi gani?
Namshukuru. Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Hapa sasa hivi nimepata kazi, nipo sheli ya Puma pale nafanya kazi hapo, ila mwezi wa 4 naingia Arusha kwa ajili ya kazi yangu rasmi niliyosomea. Nawashukuru sana.
Jamani, makofi mengi kwa Yesu. Mlimani kwa Bwana.
Inapatikana.
Mlimani kwa Bwana.
Inapatikana.
Ni wewe tu.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Jamani, mimi namshukuru sana Mungu. Namshukuru Mungu moja. Nilikuja mahali hapa, nilikuwa ninaumwa sana. Nilipokanyaga mahali hapa Mwanzo kabisa nilivyokanyaga mahali hapa, nilikuwa nakuja nasoma kibao narudi, nasoma kibao narudi, lakini siku ilifika, siku ya muujiza wangu, nilivyokanyaga mahali hapa, nilikuwa nimeparalyze upande mmoja. Mungu nilikutana naye mahali hapa, na ndipo nilipopata uponyaji mahali hapa. Na Mungu wa mahali hapa amenitendea ni mambo mengi sana, mengine yani mpaka naogopa huyu Bwana. Ninasema yani ni upendeleo ni mkubwa alioufanya kwangu, na tena naendelea kufanya. Kwa kweli
Makubwa ni yepi mama? Tuambie, tunataka tusikie makubwa, ndio maana unapita kushuhudia. Ni yepi?
moja, ameniponya.
Ehe.
Mbili, ameokoa watoto wangu, amewaleta mahali hapa.
Eh. Ehe.
Sara, nyenyuka sehemu ulipo.
Eh.
Amewabadilisha. Yule Sara alikuwa yani ukimuona kama mbibi, njoo mwanangu huku mbele.
Ehe.
Yani ukimuona alikuwa yani, kwa kweli nikimuona mwanangu nasema Mungu wa Jehova ile nakushukuru.
Saizi amesuka nywele na vijana wameanza kuona maono.
Nakushukuru. Saa hizi mnamuona binti yangu ni binti, sio mama.
Binti, yani maono watu wameanza kuona mama.
Mimi mwenyewe nilikuwa kama mbibi, lakini sio mbibi.
Eh.
Hivi jamani, mimi ni mbibi kanisa jamani?
Hapana, we bado.
Lakini nilikuwa kama mbibi.
We bado kabisa.
Unaona? Lakini namshukuru Mungu wa Jehova Yire. Jamani, Mungu wa Jehova Yire ni mzuri.
Ndiyo. Ehe. Ni mzuri.
Ukisimama naye vizuri, Bwana anafanya, Bwana anaokoa, Bwana anarejesha.
Eh. Anafanya. Ndiyo.
Jamani, nimepata tena, hajachoka Bwana, hajaniacha, sijampa lolote wala yani ni kunyenyekea tu.
Mm. Mhm. Mm.
Kanipa kiwanja eka 1.25
Kakupa na kiwanja. Eh.
kwa 1,800,000 tu, tena nalipa kidogo kidogo na nimemaliza.
Eh.
Huyu Yesu wa Jehova Yire huyo, jamani, namshukuru sana huyu Yesu, namshukuru sana Bwana, namshukuru Yesu sana.
Kuna watu wana wivu hata makofi hawataki kupiga. Nakwambia. Hey.
Alafu Bwana hajaacha watoto wote wote nilio nao wako mahali hapa, walinifuata wakasema tunataka tumjue huyu Yesu unayemwabudu mama.
Eh. Eh. Mhm.
Wote wapo.
Mm. Mm.
Jamani, Yesu wangu ni mzuri, Yesu wa mahali hapa ni mzuri, ukisimama naye vizuri Bwana amefanya.
Ndio. Mm.
Ninamshukuru sana Yesu. Ndio maana mtu akiniona na lukaluka hajui, anaweza kusema huyu mama kachanganyikiwa.
Mm.
Nimechanganyikiwa na Yesu. Yesu ndio nimechanganyikiwa naye. Nimechanganyikiwa na Yesu.